Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, ni kutoka katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 ambapo tumekuja kuwashuhudia wananchi ambao wanaondoka usiku kuelekea pale Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba ambaye anahakikisha picha yako inang'aa vizuri kabisa. Tuko hapa tukusogezee taarifa za wananchi ambao wanaondoka hapa jioni ya leo kuelekea pale Mwanza. Kikosi kizima kimewasili hapa tayari kabisa kwa kuanza safari kwa ndege kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha NBC. Kumbuka tu wananchi wametoka Dodoma kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora kombe la FA na wakafanikiwa kuondoka na matokeo wakimfunga Dodoma Jiji goli 2-0. Wanaanza safari yao ya kuelekea Mwanza kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate, mchezo ambao raundi ya kwanza Yanga iliibuka na ushindi wa goli 2-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Safari hii matokeo yatakuwa vipi? Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri kesho kutwa ambapo mchezo huo utapigwa pale CCM Kirumba. Twende sawa tushuhudie hali iko vipi, ni nani na nani ambaye anasafiri kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Singida Fountain Gate. Malisa Mtambala nini? Naam, ni Joyce Lomalisa Mutambala huyu ambaye anakuja hapa kwa ajili ya kuelekea Mwanza kuanza safari yao kuelekea Mwanza kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain Gate, akiwa anasalimiana na mashabiki wao ambao wako hapa. Naam, Lomalisa Mutambala huyu ambaye yuko tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate. Kaka kidogo, mambo vipi?
No, asante ya.
Naam, Lomalisa huyu.
Unaogopa ndege, Mike atakubali?
Wachezaji wa Yanga hawa Ibrahim Bacca, lakini pia yuko Shekhan Hamisi ambao nao wanakuja hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea kule Mwanza kwenye mchezo wao wa ligi kuu, ligi ya mabingwa, ligi kuu, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania. Ibrahim Bacca. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Bwana, tuambie kidogo maandalizi yakoje kuelekea mchezo.
Oh, tinted kali juu hii.
Kali kweli kweli.
Ipeni chance kidogo.
Kwanza tumeipa heshima yake. Tinted kali, lakini tunataka tusikie kidogo labda maandalizi yenu kama wachezaji kuelekea mchezo wenu na Singida Fountain Gate ambao mnaenda kucheza Mwanza.
Yes. Maandalizi yako poa. Jamani tinted, jamani, tinted kali kidogo.
Hebu leta nikusaidie.
Alafu hayo kamera kidogo kama inaunguza miwani hivi.
Baka. Leta nikusaidie. Leta nikusaidie. Leta nikusaidie.
Baka, tuambie basi maandalizi dakika 3.
Maandalizi yako poa. Hapo poa kila kitu. Nadhani ni swala la muda. Mungu atujalie tunaenda kupambana turudi na alama tatu. Ni jambo muhimu. Unajua kidogo viwanja vya mikoani lazima waangalie point tatu muhimu.
Kitu gani hasa ni kigumu kucheza katika uwanja ambao
Hakuna kitu kigumu. So ni hali tu ya viwanja hapa na pale, lakini tutapambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Begi langu liko wapi?
Begi sinalo hapa kaka. Begi nimekusaidia hapa.
Au sio? Imeisha hiyo.
Salama baba.
Ibra, wapinzani unawazungumziaje Singida?
Imeisha hiyo. Wapinzani ni timu kubwa, si kubwa niseme, na timu ambayo inatoa changamoto katika pitch. So naenda kupambana na kuonesha jinsi gani ya kupata matokeo.
Neno lako lolote kwa mashabiki wa Yanga?
Wazidi kutusupport na hususa wale wa Mwanza wawe karibu siku ya Jumapili inshallah.
Nyinyi mmeshajiandaa eh? Begi ninalo hapo, sio na mashaka. Begi liko hapo.
Alama tatu unawaahidi mashabiki?
Ni jambo ambalo sisi wenyewe tunatamani na tunalifanyia kazi na tutafight kupata alama tatu.
Inatosha jamani, inatosha, inatosha.
Naomba begi.
Kila la heri mwana.
Kila la heri kaka.
Mkirudi huko tuje tuwakunguta wale wengine. Okra huyu ambaye naye yuko hapa akiwa aianza safari yake ya kuelekea huko kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate.
I'm on the phone, sorry.
Remove.
It's a very important call.
Yeah.
I'm with South African president on the phone.
Oh, congratulations.
Ni Skudu Makubela ambaye Wachezaji wa Yanga hao ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuanza safari. Dennis Nkane yuko hapa, lakini yuko Khalid Aucho, yupo Gift Fred, wote wakiwa kwenye safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu, ligi ya NBC dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Unayemwona hapa ni Khalid Aucho, lakini wa nyuma yuko Gift Fred ambaye naye yuko hapa akiwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kinaanza safari hapa Dar es Salaam jioni ya leo kuelekea kule Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Khalid Aucho huyu hapa, huyu hapa. Dokta,
Fresh, fresh.
mambo vipi?
Fresh, fresh.
Bwana, hongera kwa kurejea tena.
Speak English. I just thank God.
Aucho, how does it?
You feel just thanks God.
Yeah.
Just your word to wananchi who are waiting you at Mwanza.
Yeah, because we came to, I'm going to enjoy Mwanza, just simple as that.
Yes.
And we get the 3 points.
How does it feel to be back again to the pitch?
It feels good because it's been long. Yeah. Thank you.
Okay, thank you bro. Aucho umetuweza kaka. Kila la heri kaka. Kiungo.
Anko vipi?
Freshi.
Kaka unashuti kofia kaka. Kaka unashuti kofia kaka.
Ilikuwa Tanga kaletwa alikuwa nani? Alikuwa ni huyo Karim hapa kaniambia siku
Huyo sio muongeaji.
Hata moja tu.
Mkataba jamani.
Hey, hello. Simba. Naam, wachezaji wa Yanga hawa anaonekana goalkeeper Djigui Diarra akiwa yuko hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini anaonekana pia striker Gwede naye ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuelekea safari, kuanza safari ya kuelekea kule Mwanza kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate, mchezo ambao utapigwa Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba.
Yes, mtazamaji wa Mpenja TV,
Lakini pia yuko Yao Kouassi Attohoula ambaye yuko hapa naye akiwa safarini kuelekea kule Mwanza kwenye mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Singida. Kama ambavyo unamuona,
Anyways, just a little bit. You promised that you are going to win.
Yes, after win.
everything is going to be good, yeah?
Yes.
Mwanza kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Fountain. Jobu, mambo vipi kaka? Kidogo kidogo kaka.
Bwana tumezuiliwa ndugu zangu.
Bwana.
Tumezuiliwa kweli, tumezuiliwa.
Hata kusema maandalizi yakoje anakata
Niko na blaza zangu Jobu hapa.
Karibia video.
Faridi.